Tumeona ukaribu wa Aslay na Harmonize, kazi ambazo anazitoa sasa hivi. Unachukuliaje huu ukaribu na unaweza kuzungumzaje ukaribu wa Harmonize na Aslay?
Yaani kitu ambacho ninachozungumza ni kwamba kitu ambacho Aslay, nasikitika sana, nasikitika sana swala la Aslay kuhamia upande wa pili kule alikokwenda kwa Harmonize, yani nasikitisha sana. Mimi naamini kwamba asije kalaumu baadaye atakayotokea, yani atakayotokea asije kalaumu baadaye Aslay, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba kama angekuwa ni mjanja Aslay, so long time kapiga Bongo Flava, sawa, yuko kwenye Bongo Flava muda mrefu, sawa, alafu haangalii kwamba mafanikio yake yakuji. Tunachotaka kuangalia, tunataka kuangalia rekodi ya mafanikio yake yako vipi, sawa. Sasa anajua kwamba Aslay alikokwenda upande wa pili kwenye Konde Gang, sawa, upande wa pili kwa Hamo, sawa, anakwenda kufanya kolabo na Hamo, sawa. Aangalie nyimbo alizozitoa Hamo zimesimamaje sasa hivi, zikoje, sawa, kwa sababu watu wanakwenda kuokota tunzo, wanapata tunzo, sawa. Mashabiki wa Hamo wanasema kwamba hawa wametoa hongo, sawa, wametoa ni michongo hiyo. Sasa kuna kolabo za kuna tunzo za michongo, yani tunzo za michongo. Msanii gani ambaye atakwenda kuwaonga Waarabu? Msanii gani ambaye atakwenda kupeleka pesa kwa wazungu ili apate tunzo? Yani nje ya kwamba wanaangalia rekodi ya nyimbo zake anazozitoa kwenye YouTube, Instagram, viewers ni wangapi wanaoshughulika na ngoma zake huyu, jamii, mashabiki wanashughulika nazo vipi? Sasa mashabiki wale wa Harmonize wao wana statement, sawa, kwamba ni michongo kwenye tunzo wanazozipata. Tunzo, we tunzo kwa wazungu, kachukue tunzo ambayo umetoa hongo, umetoa fedha, utampa nani hela? Nani mzungu anataka hela yako? Wewe una hela kutoa? Kinachoangalia ni rekodi ya nyimbo zako, rekodi ya nyimbo zako zina operate vipi upande wa video, upande wa redio, zinaangalia vipi kwenye YouTube, kwenye Instagram, sawa, kwenye viewers, sawa, zinaangaliwa vipi? Sasa kitu kama hicho kinaumiza watu vichwa. Sasa tukirudi upande wa kwanza, yani Aslay anakwenda kufeli, Aslay anakwenda kushuka, sio kupanda, anakwenda kushuka.
Anakwenda kufeli. Sasa anashukaje na ikiwa alikuwa hasikiki kwa muda mrefu, na inasemekana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimfelisha Aslay kupotea kwenye mziki ni upande ambao wewe unausemea kila siku, nazungumzia wa Wasafi.
Na sasa unafikiri kwamba Dingano anavyozungumzia kwamba Wasafi wamemroga Aslay, wamroge Aslay kwa nini? Washughulike na Aslay kwa nini? Aslay yawezekana amekaa yeye kama yeye, anashindwa kwenda Wasafi, anashindwa kwenda kubembeleza Wasafi, anashindwa kwenda kuomba kazi Wasafi, afanye kazi Wasafi ili awe na mafanikio, kwa sababu ya watu wa pembeni wapumbavu. Inawezekana kuna watu wanamshauri usiende Wasafi, usiende. Sasa usiende Wasafi maana yake nini? Yaani haangalie Mbosso yukoje. Nilikuwa na Mbosso yuko Wasafi. Sasa hivi simgusi, siwezi kumfikia. Sasa Aslay anaweza kumfikia Mbosso kiuwezo na nyimbo anazozitoa anaweza kumfikia Mbosso. Sasa anajua Mbosso yuko hivi, sawa, na ile ni kampuni ina wasanii wengi, kwa nini naye siforce akarudi kule, akaenda kule siku zote? Na maana ni watu akijaribu kumshauri mtu, bana, mimi nataka niende kwa Diamond nikaombe nifanye kazi pale, nitoe nyimbo pale, anasemaje? Ah, pale usiende bana, pale watakudhulumu, sijui watakufanyaje. Kampuni inapata pesa nyingi, wewe utapewa pesa ndogo tu, milioni 30, milioni 40 ndio utalipwa hela hiyo. Sasa unalipwa pesa hizo pesa unalipwa na nani? Sawa, ameingia upande wa pili, sawa, kwa Harmonize. Tuangalie sasa mwaka huu unapinduka, sawa. Nyimbo ya kwanza kafanya naye kolabo, sawa. Nyimbo ya pili atafanya naye kolabo, nyimbo ya tatu afanya naye kolabo. Sasa tunataka kuona mafanikio yatakuwaje, lakini hakuna msanii yoyote Wasafi anayeweza kusulika na Aslay amloge, amtie uchawi kwamba Aslay asiwe na mafanikio, haiwezekani. Na kama ingekuwa ni hivyo, kuna siku moja Diamond aliwahi kuzungumzia kwamba Aslay angedondokea Wasafi kule, sasa hivi angekuwa na improve, angekuwa yuko juu sasa, sawa, eh? Kwa sababu kule Wasafi ukienda kufanya kazi unashughulikiwa, kwa maana kwamba mtaji upo, fedha ipo, kukubusti wewe kwa milioni 100, milioni 200, 300 ni swala la kawaida. Sawa, uwe unatoa nyimbo kali, uwe unatoa nyimbo za kawaida, lakini kinachofanyika kwamba ipatikane fedha, iingie fedha.
Sawa? Huko anakokwenda hakuna atakayeweza kubeba msalaba wake. Huko anakokwenda upande wa pili hakuna msalaba atakaoubeba kwamba mimi nataka nitumie milioni 30 au milioni 50 kukushughulikia hii nyimbo yako unayoitoa. Haiwezekani, haipo. Sasa ndio hicho ndio kitakachomshusha zaidi. Atarudi vile vile alivyokuwa mara kwanza. Mikoroshini, kakae mikoroshini kule. Kabisa sikwambii uongo. Kakae Mwembe Yanga.
Aslay
Asili atakaa mikoroshini Mwembe Yanga huko nyumbani. Hivi ninavyokuambia, kwa sababu kule alikoingia hakuna hela. Ile sio kampuni, ile ni kigenge kile. Sasa anakwenda kwa kwenye genge. Wameondoka watu wanne pale, wana nini? Walipewa hata laki mbili mbili za mtaji wa yaani laki tatu tatu hizi hapa, ili mfanye kama nauli ya kuondokea nyumbani. Walipewa hela hiyo. Walipewa ile hiyo, hakuna. Sasa wewe unajua kuna watu wanne wameondoka au watu watatu wameondoka pale, hawana mbele wala nyuma. Wewe huyo huyo unatoka ulikokuwa umenasa, sawa, umeteleza kidogo, umeingia kule kule kwa wenzio walikoondoka. Yaani wewe huwezi kuingiza akilini ukadiscuss kwamba wale wameondoka hivi hivi, hata milioni milioni hawana, au laki tano tano hawana, hata laki saba saba hawana. Mimi nakwendaje kule? Hata kama nakwenda kuomba kolabo nitoe nyimbo na huyu jamaa, na huwezi kuangalia rekodi yake. Angalia rekodi yake. Sasa tuzungumzie kwamba tunaangalia vitu gani? Tunaangalia rekodi yake toka ameondoka pale Wasafi mpaka sasa hivi ni miaka 4, nyimbo alizozitoa zikaleta mafanikio ni ipi nyimbo? Watu wanaenda kuokota tunzo, wanasema watu ametoa hongo, michongo. Michongo Dingano sio michongo, zile tunzo Dingano, zile tunzo sio michongo. Hatuna hela za kuwapelekea wazungu, wewe una hela ya kumpelekea mzungu. Sawa, Rayvanny ana hela ya kuwapelekea Waarabu wakampe tunzo. Hiyo hela kaipata. Ndio kapewa fungu na Diamond kwamba peleka kule, kahonge pale ili wakupe tunzo. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Dingano, zungumza ule ukweli jinsi ulivyo. Mwambie msanii wako unayempenda, wewe si mshabiki pale wa Diamond kwa Harmonize. Wewe si mshabiki Dingano kwa Harmonize. Mwambie ukweli, apambane kweli kweli kwenye kutoa nyimbo. Full stop.
anakwambia kwamba Aslay kwenda kwa Harmonize ndio anaenda sasa kuwa msanii mkubwa, ataenda kuwapita wasanii wote wa Wasafi.
Sasa anaenda kumpita msanii wa Wasafi, then kuna msanii gani wasanii alikuwa, kuna wasanii ngapi wameondoka pale kwa Harmonize? Wameondoka wasanii wangapi? Wameondoka wanne. Nani msanii ambaye alikuwa na jina? Msanii gani ambaye alikuwa na jina, ana ukubwa, anajulikana, ni maarufu kama Rayvanny au kama Mbosso ama kama Zuchu? Tumtafute msanii tu yoyote ambaye yuko up, yuko juu, ambaye alikuwa pale Konde Gang, kwenye kigenge pale, alikuwa Konde Gang pale, sawa, akawa anatoa nyimbo. Sasa tutafute kwamba anajulikana wapi na ana umaarufu wa kiasi gani na ana mafanikio gani katika wale walioondoka wanne. Yaani Rayvanny amepenya kidogo akaondoka Wasafi, sawa. Harmonize kapenya kaondoka Wasafi, sawa, na wameondoka wako vizuri, wameondoka na vimitaji. Walivyoenda pale alikuwa na hela. Maana Dingano yeye anaongea tu, sawa? Dingano yeye anaongea tu kwamba mimi ni meneja. Wewe ni meneja Dingano, kipindi Harmonize anakwenda kuomba kazi Wasafi au anaokotwa pale Da Live na Diamond, sawa? Wewe ulimchangia nini? Dingano yeye kama meneja yake alimchangia nini? Maana yeye sasa mimi meneja, mimi Dingano meneja wa Harmonize. Wewe ulimchangia nini na kati Harmonize aliokotwa Da Live pale na kashafukuzwa kwenye Bongo Star Search kwenye kutoa nyimbo tu za kuimba, akaambia Karime Korosho. Wewe unazungumzia habari za Diamond, afai Diamond sijui. Yeye kaondoka pale Harmonize yuko na gari ya kutembelea. Kaondoka pale yuko na account yake inasoma vizuri. Mpaka leo ukionekana kwamba Harmonize anafanya mambo yake vizuri, fungu kaliokota Wasafi.
Dingano juzi kakuchana sana, akwambia yule Bakari achana naye waza kule Kariakoo alikuwa na biashara kafilisika. Dingano sasa Bakari
Sasa sika kwani sana filisika makampuni bwana, mimi niko na kampuni.
anamuongelea Diamond, anamzungumzia vibaya Harmonize, mwambie nitamuingilia Kariakoo huyo.
Wewe sisi wachezaji wa bondia bangu, akija aje amejipanga, akija aje amejipanga. Lakini sisi tunazungumzia uhalisia jinsi ulivyo. Then upande wa pesa, pesa huwa zinapotea. Sawa, fedha unaweza ukawa nayo na then ikapotea. Mbona makampuni bwana fungwaga? Makampuni huwa yanakufa, makampuni yanakufa yanakuwa na watu wengi. Sawa, yanakuwa na watu wamewekeza pale pesa zao watu zaidi hata 20. Lakini kampuni inakwenda inafai inakufa. Hilo sio tatizo. Umeelewa? Lakini tunazungumza uhalisia jinsi ulivyo.
Yaani yeye Dingano kama anataka kuzungumza ukweli jinsi ulivyo, ilitakiwa aongee kwamba Diamond Harmonize nyimbo anazozitoa hazina power, ndio maana anakosa tunzo. Nyimbo anazozitoa kwenye viewers, wanaoshughulika na viewers ni wachache, Instagram ni wachache, YouTube ni wachache, sawa, wanaozigonga kwenye redio na TV ni wachache, kwa sababu sasa hivi Harmonize ikitoa nyimbo lazima ukalipie kwenye TV, lazima ukalipie kwenye redio. Wataigonga nyimbo yako kila siku? Haipiga nani kila siku wakati hujalipia? Kwenye lazima ukalipie pale pesa. Sasa pesa ndio matumizi hayo. Unalipa pale kwenye studio, unalipa pale unapokaa, unalipa pale kwenye ofisi sio ya nini, TRA lazima uifuate serikali. Sawa. Sasa vitu kama hivyo vinahitaji pesa. Sasa Dingano, kama wewe ni meneja, sawa, ukae ukumbuke kwamba hakuna msanii anayepata tunzo kwa Safi akikatoka fungu la hela kwamba tunaenda kuwaonga Waarabu au tunakwenda kuwaonga wazungu. Never.
Never. Bwana Bakari, shukran sana.
Haya, poa poa.